Bombastic, fantastic, wanapenda kuniita Mr. 911 Pablo. Sasa hivi ndio jina mpya, lakini pia wakala wa umbea sijalifuta, bado lipo. Nimemsanua jamaa wangu hapa, Follow Bugatti Kapul Matete ka Baba T. Mambo vipi?
Safi bro.
Mambo ni good?
Unyama.
Mudi ipo?
Ipo ya kutosha.
Kigoma unaionaje?
Inshallah ipo salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika tu.
Maana mimi nimesafiri kutokea Dar mpaka hapa, sio mchezo.
Umefanya vizuri sana.
Zinasakwa popote mpaka tuzilete. Na hii hapa ni issue kubwa ambayo umeweza kuiona recently jana kama sijakosea, ama juzi. Naamini utakuwa uliona kitu kama na hichi, Martiniga akiweza kudai madai kwamba hajamruhusu Follow kuwepo town. So Follow atakuwa na majibu mengi sana kutujibu leo right now. Follow, issue ambayo ina trend sasa hivi. Martiniga anadai kwamba hajakuruhusu wewe kuwepo hapa, lakini pia mke wako ameruhusika kwamba amehusika sana kukuombea msamaha. Mbali na hivyo, ukiachana swala zima la kukuombea msamaha, lakini pia umeahidi ukirudi unaenda kumchapa makofi mke wako. Hizi issue tatu nataka utuweke clear. Tuanze kwanza na issue ya kwanza ambayo inasema kwamba ulikopa pesa ili uje huko kufanya kazi. Hii issue ikoje?
Hiyo taarifa umetoa wapi?
Sisi ni wazao machimbo.
Okay, nyewe wazee machimbo, lakini lazima mniambie taarifa mlitoa taarifa kama hiyo.
Unajua kugharamia 170,000 kutoka kule Dar es Salaam mpaka kuja hapa kwa adventure kabisa VIP, sio kazi ya kitoto. Vyanzo vimedai hivyo. Kwa hiyo nataka utuambie issue ina ukweli ama haina ukweli?
Hiyo issue haina ukweli.
Haina.
Haina ukweli.
Lakini madai yako clear kabisa pale katika hii issue ikoje baba? Labda ungejaribu kufafanua.
Baada kuwa clear, sijui yapo clear kiaje, maana sijakuelewa mpaka hapo.
Hujanielewa mpaka hapo. Wewe utanielewa. Taratibu tunavyokwenda tu utakuwa unanielewa.
Yeah.
Anyway, kuna voice note sawa, imetufikia na tumeposti kama kawaida yetu, wazee wa umbea tuchelewe, hatupozi. Tunazisaka popote tulipo. Ndio maana bosi akaniambia bwana, toka Dar es Salaam chapu sana, kaambia tiketi 100,000 na kuwekea na 70 ufike kachukue matukio pale tuweze kujua nini na nini kinaendelea hapa kati. Voice note inayosambaa na nafikiri haijasambaa sana kivile, labda sisi ndo tuisambaze, wambea tuisambaze kwamba Martin Nega anadai kwamba hajakuruhusu wewe kuwepo hapa, hii issue ikoje?
Sijui Martin ni bosi wangu mimi. Kwa Martin ni bosi wangu na mshangaa sana nyewe kutoa taarifa kama hiyo na kupata taarifa kama hiyo, sijui nimepata kwenye voice note, sijui imefuatilia mpaka hapo mimi sijaelewa. Na Martin angekuwa hajataka mimi kuwa hapa, labda singenitumia mimi hela ya kushoot. Nadhani mtu ambaye hajataka ufike sehemu za kufanya chochote kile kuhusu ile sehemu. Lakini unaweza ukaamini kama sasa hivi nipo kwenye hiyo hoteli, ndio kanipigia. Na jana nimeshoot video na kula vizuri kwa sababu yake.
Okay.
Kwa kusema labda Martin alikuwa hajapenda mimi kuwa hapa, sasa ndio sielewi. Labda mimi sipo huko sana.
Lakini tukiichimba kwa ndani sana ile voice ndani, inasadika mke wako amehusika sana kuomba msamaha kuhusiana na kichi ambacho ulichokifanya, kwamba yeye alikuwa hana taarifa.
Kwa sababu mke wangu, nadhani mke wangu ni mtu ambaye nipo naye kitandani kila siku, kila saa. Kwa kusema eti hatua tu ya mke wangu, yaani mimi kutoka tu kwa mke wangu bila kujua ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana. Lazima jana katoka lazima nimwage mke wangu, mama mimi natoka naenda kufanya kazi. Lazima aelewe. Sasa sijui mke wangu mimi kumwambia msamaha wala kwa kitu gani ndio kitu kingine mimi sielewi. Inawezekana labda kulikuwa kuna issue zingine akahusika kwamba msamaha, lakini kuhusu hilo swala la nyinyi kusema mimi kuja hapa ndo alikuwa hajaridhia, ndo hilo nasema ni hapana. Mimi nitakuwa mimi sielewi kabisa.
Alright.
Yeah.
Lakini mwisho wa voice note alisema kwamba tutaendelea kukumbukana kwa mema. Hii inaashiria kama vile anataka kukutupa fulani hivi. Hii ikoje?
Sasa kunitupa ni aje blaza, na wakati nimekwambia mniagizia hela za kushoot.
Okay.
Ningekuwa na kunitupa labda singetuma hata hela yote ile kuhusu kushoot.
Au ndo ile tukupoze, yani tunakung'ata afu tunakupuliza.
Sijui sasa.
Labda anaweza kataka hii kazi tu iishi, lakini baada ya hapa nachapuka chapu.
Sababu moja kwanza niulize swali fulani. Hivi pointi ya leo ni mimi na nyinyi ni pointi gani?
Tunataka tuweke clear kuhusiana na hili swala na kwenda kumpiga mke wetu makofi. Kwa nini mtoto wetu unataka kwenda kupiga makofi fulo?
Lazima mimi siwezi nikapiga mke wangu kwa sababu mke wangu mimi nampenda afu namheshimu sana. Ana mtoto wangu wa kike ambaye nampenda sikwambie mtu. Kwa ni vigumu sana mimi kumpiga mke wangu. Kwa sababu nikimpiga atashindwa kumnyonyesha mtoto. Maana unajua mtu mwanamke ambaye ni mzazi akikuwa na stress maziwa gana yanaruka. Sasa mtoto wangu kutoka kunyonya ni vigumu sana. Si kitu ambacho siwezi nikapenda.
Alright.
Na mimi kufika kumpiga mke wangu hiyo ni mwiko haiwezi katokea. Yeah.
Lakini pia na ile clip ambayo inasambaa pale kuonesha bimdada Vixen ambaye ulikuja naye akiwa juu yako, ile haijazua utata kabisa, na ambao vyanzo vinadai kwamba inahusika sana kwamba mle ndani wewe ndo ulikuwa tuseme, yani mle ndani sawa, Ni kama mlikuwa hampo kwenye kazi ya kushoot.
Brother, yule sio Vixen yule. Yule ni msanii. Ni msanii ambaye kwenye lebo ya Bana Ponga. Na yule ni msanii wetu tuseme. Unajua mimi ndo kama sio Bana Ponga, kwa kila msanii lazima mimi nimpokee kama kawaida. Na pale ilikuwa ni kazi kwanza ya msanii mwenyewe. So yeye ndo alikuwa na shoot kwa alikuwa na mimi pale kama king kwenye ile video. Kwa pale tupo kwenye clip fulani tuna shoot tuseme. Maana kazi nadhani soon itapanda, maana nadhani director na edit. Sasa hiyo mafikirio ya watu tu kufikiria vitu vingine ambavyo haviwezekani. Na mimi nikaamua kufanya hivyo, sidhani kama inaweza kuwa ni ngumu sana, lakini sio akili zangu hazipo sana. Mimi najua yule ni msanii wangu.
Hivi kuna uhakika kile kipande tutakiona kwenye video kabisa?
Mtakiona basi. Mtakiona, yule ni walali.
Maana nataka watu wasijengee utofauti kwamba follow labda waga au jamaa si mwaminifu kwa mke wake. Maana unajua sio kila mtu anayefurahia mafanikio yako, you know? Na sio kila mtu ambaye anapenda wewe kusucceed, yani kuendelea kwenye kile ambacho unachokifanya. Atazusha jambo, ataona huyu jamaa kumpiga mke wake ana wivu sana, tunatia shoti kwa mke wake. Umeona kitu kama na hicho. Ikaja ikakukosti wewe kesho kesho kutwa ukasema ah, sasa kwa nini nimeachana na mke wangu kisa haya kisa haya. Au unaona hicho kitu kinaweza kutokea.
Unajua mke wangu ashaona mambo mengi sana kwenye kazi yangu. Ni mtu nilimuoa, alijua mimi niko msanii. Na nishafanya tukio nyingi sana mbaya nzuri na amezishuhudia na akavumilia. Nadhani kama tukio la mimi kushuti na yule demu, nadhani tulikuwa tuko uchi, tulikuwa tumevaa nguo, tupo kwenye kochi. Nadhani kulikuwa kuna brother Demu alikuwa yupo pale, Young Fisi, wasanii wengi. Sasa tukio la watu kufikiria hivyo ni kitu ambacho kimenishangaza sana. Sema tu ni changamoto za kazi, lazima iwe hivyo. Hakuna jinsi. Lakini tunajua kitu gani nachokifanya. Yeah.
Follow ni mshikaji fulani mpole. Baruani kama baruani mpole mpole. Lakini hadi mambo yake. Naweza toka juta. Lakini neno moja kwa Martiniga baada ya hizi voice.
Mimi Martin nitasema kwanza mimi nampenda. Alafu namshukuru sana kwa support anayonifanyia mpaka sasa hivi. Nadhani hata voice zitoke za aina gani, mimi najua tu ni bosi wangu. Kwa kwenye maisha kuna moja afu kuna mbili, afu kuna sita afu kuna tisa. Lazima mimi nielewe hilo swala. Mimi najua ni bosi wangu tu. Hata kutoka maneno gani yale, mimi najua ni bosi wangu mimi, haitobadilika. Yeah.
Okay. Bado atabaki kuitwa bosi, au sio?
Yeah, bado ni bosi wangu.
Bosi kama bosi.
Yeah.
Sio bosi ambapo.
Bosi ambuka na wengine.
Alright. Wanakusubiri mashabiki zako kwa neno moja la mwisho tukiendelea kufunga exclusive yetu.
Na mimi nitaambia tu naitwa Folbugati Kapuluma Tete Kiboko, Baba Kudrat, Baba T, ndio majina yangu. Wafanye kwanza kusubscribe, follow Bugatti OG pamoja na Alobo Vibe na soon tu nitawasha moto YouTube kwangu.
Tunapiga mwingi, au sio?
Yeah, uhakika.
Alright. Yale yaliyopitikana kwenye swala zima la voice over nini, voice zilizotufikia kama wambea, nafikiri clearance yote umeweza kwenda kuipata, maana Martiniga aliwahi kuahidi kwamba mshikaji hawezi kuanguka na kama yeye yupo. Kwa hiyo ni misunderstanding zilitokea pale katikati kwamba yeye na mshikaji ni kama hawako sambamba, lakini wapo sambamba. So Zoom inajiandaa kumpokea Martiniga tuweze kumsikia. Je, ila aliloliongea ni kweli ama mshikaji amekanusha ama kuna jambo lolote linaloendelea hapa kati ambalo hatulijui? You know what it is. Wanapenda kuniita Mr. 911 aka Mshambenga, Pablo Boy, Side la Maside, Sele Pro Max. Ndo mimi Mr. 911. Bye bye.